Siku rasmi ya kuhitimisha kwa walioanza mwaka jana, walianza mwaka jana tarehe 18 mwezi wa 10 na leo tarehe 21 mwezi wa 10 mwaka huu ndio wanahitimisha mafunzo yao. Wito wangu ni kwamba waende wakaonyeshe mabadiliko huko wanakoenda. Ni kweli serikali imewekeza pakubwa sana katika huduma za afya katika mkoa wetu, katika nyanda za juu kusini, na kumekuwa na uhaba mkubwa wa watumishi wa taaluma hii ya anesthesia, na ndio maana na sisi kama hospitali kubwa ya kanda tuliona tuanze mafunzo haya ili kusaidia uwekezaji unaofanywa na serikali, tuweze kusaidia na sisi kuweka mchango wetu katika kufanya huo uwekezaji basi wa manufaa kwa wananchi.
Mtu wa dawa za usingizi yeye ndo anayeratibu au anayeangalia huyu mgonjwa anaenda vipi na anatakiwa afanye nini ili kuweza kunusuru hali ya mgonjwa, kwa sababu mgonjwa anapoingia kufanyia upasuaji, ndugu wanakuwa wanamsubiri mgonjwa wao aweze kutoka salama kwenye chumba cha upasuaji.
Kujipanga vizuri kwenda kuwahudumia Watanzania wenzetu, kuokoa maisha ya Watanzania wenzetu vizuri kama tulivyofundishwa na kama ilivyo ada majukumu yetu kama watoa dawa ya usingizi na ganzi wakati wa operation.
Kwa taaluma tuliyopewa tumejipanga vizuri kutokana na elimu tuliyopewa hapa chuoni. Tumefundishwa jinsi ya kuwahudumia wagonjwa tofauti tofauti, na hivyo tunaenda kutenda haki na kweli kwa mgonjwa.